Bado watatu tatu au wanne.
Watatu au wanne.
Wa sehemu mbalimbali, wa ndani, wa nje, na kuna wengine tumewatoa sayari nyingine ya Pluto. Hii jezi inakuongezea damu wewe hata kama una damu ndogo kama kunguru, hii jezi inaweza ikakuongezea damu. Hii jezi inaweza ikatuliza mawenge kama uko waruwaru, hii jezi inaweza. Lakini kama una msongo wa mawazo, mambo yamekuzidia, dunia imekuelemea, hii jezi ina uwezo wa kukutuliza ukatulia na ukakaa sawa sawa. Kwanza nina moyo wa kuwatumikia watu, ndio maana niko tayari kutoa hata chupa mbili, tatu mpaka nne mpaka tano, na afya yangu inaruhusu, lakini kitaalamu hairuhusu kutoa chupa nyingi. Lakini ukivaa hii jezi mpya ambayo mimi nimevaa, hii inakuongezea damu. Kwa hiyo nimejikuta nina damu nyingi ambayo nina uwezo wa kuchangia watu.
Hii ya jezi.
Hii jezi inakuongezea damu wewe hata kama una damu ndogo kama kunguru, hii jezi inaweza ikakuongezea damu. Lakini hii jezi vile vile inaweza ikakupunguzia pressure, yani ikastabilize pressure yako kama inapanda na kushuka, kama inapanda na kushuka hovyo hovyo, hii jezi inaweza ika calm down pressure yako. Hii jezi inaweza ikatuliza mawenge kama uko waruwaru, hii jezi inaweza. Lakini kama una msongo wa mawazo, mambo yamekuzidia, dunia imekuelemea, hii jezi ina uwezo wa kukutuliza ukatulia na ukakaa sawa sawa. Kwa hiyo nimekuja hapa nikiwa na shauku ya kutaka kuchangia damu nyingi zaidi, sababu jezi yangu imeniongezea damu. Wakanambia kitaalamu hairuhusiwi. Kwa hiyo nimechangia chupa moja, ninayo furaha kwa sababu chupa moja niliyochangia inakwenda kuokoa maisha ya watu watatu.
Ahmed, umezungumzia jezi. Kwa namna unavyopita mtaani unaona wanasimba wamelipuka jezi mpya. Unasemaje kuona wanasimba walikuwa wana kiu ya kuiona jezi yao, lakini pia saizi kila unapopita katika watu 10 utakaopishana nao basi watatu wamevaa jezi ya Simba sasa?
Mimi nimefurahi. Unajua zamani mtu alikuwa ananunua jezi, anaiweka ndani, anasubiri Simba Day. Umeona? Yaani ilikuwa kama ni nguo ya sikukuu. Ukinunua hata kama ni mwezi mmoja bado unaiweka ndani unasubiri sikukuu. Lakini wana Simba wa kisasa ni wa tofauti. Ananunua jezi, anavaa hapo hapo, anaingia nayo mtaani. Kinachonipa faraja ni kwamba ninapopita mitaani naona watu wamevaa jezi ya Simba mpya. Unaona nyekundu imekatiza, nyeupe imekatiza, bluu imekatiza. Watu wananunua na kuvaa hapo hapo. Siku ya Simba Day anaweza akanunua nyingine ama akafua jezi yake akaingia nayo uwanjani. Kusema kweli imenipa faraja na inampa faraja hata mzabuni wetu Jayrutty kuona kwamba ameleta bidhaa na bidhaa imekubaliwa. Lakini sio kila bidhaa inaweza ikatawala soko. Bidhaa ya kutawala soko ni bidhaa bora na bidhaa nzuri. Simba mwaka huu tumetoa bidhaa bora na bidhaa nzuri ambayo imeweza kutawala soko. Yaani mwana Simba ambaye hajanunua jezi mpaka sasa, basi jua kabisa ametingwa kweli kweli na ugumu wa mambo. Lakini kila mwana Simba anatamani kupata hii jezi. Sasa hiyo haiji tu kwa sababu ni mwana Simba, inakuja kwa sababu bidhaa ni bora. Hii jezi unajisikia fahari kuwa nayo. Hivi sasa kwa mfano jezi nyekundu, ukimwambia mtu nikupe dhahabu ama nikupe jezi nyekundu ya Simba, anachagua dhahabu, anachagua jezi nyekundu ya Simba. Nawaambia dhahabu kilo moja.
Kwa nini?
Ukimwekea mtu dhahabu kilo moja na jezi nyekundu ya Simba, anachagua jezi nyekundu ya Simba
Na jezi.
Sema.
kwa sababu ina hadhi, kwa sababu ni bora na ina thamani kubwa.
Tunapokuwa
Ripoti inasemaje ya mauzo ya jezi? Umezungumza hapo?
Ningekaa sasa nikawa na ngoja swali la mwisho.
Tunamalizia.
La mwisho.
Ripoti inasemaje ya mauzo ya jezi baada ya umezungumza vizuri kwamba mzabuni mwenyewe amefurahi kuona kila mmoja, asilimia kubwa ya watu wananunua jezi. Ripoti ikoje huko?
Ripoti sijaipata. Mtoa ripoti mzuri ni Jayrutty mwenyewe, lakini mimi nauza jezi vile vile. Winga nauza jezi.
teleza kama
Nauza jezi. Kwa hiyo naona namna ambavyo watu wanapishana, lakini nikiangalia mitaani napata hiyo faraja kwamba watu jezi wamenunua kweli kweli.
Ahmed, kwa kumaliza, tunapokuwa tukielekea kwenye kilele cha siku ya wanasimba, pengine mnawaambiaje watu ambao wako mikoani? Kuna wengine bado wanaendelea kujiuliza, pengine labda wanatafakari kuelekea kwenye jambo hili. Wa motivate na hao waliokuwa mkoani waje huku kwenye kilele cha siku ya wanasimba.
Wanasimba, kama kuna kitu utakuwa umefanya kosa ama umeidhulumu nafsi yako, basi ni kutokuja kwenye Simba Day. Utakuwa umekosa kila kitu kwenye maisha yako kama utakosa Simba Day ya mwaka huu.
Kwa sasa
Wanasimba, mimi niwaalike kwenye Simba Day.
Wanasimba, kateni tiketi ziko hapa.
Sitaki kuongea mengi, niwaambie tu kwamba mwaka huu tutafurahi.
Wanasimba, kateni tiketi ziko hapa. Tarehe 10 tunakwenda ukiwasha Benjamin William Mkapa.
Ripoti ya kikosi ikoje? Matamanio ni kushuhudia wachezaji wapya ambao wamesajiliwa siku ya Simba Day. Ripoti ikoje? Wachezaji wanaendeleaje huko kambini?
Sasa mengine tutaendelea kuzungumza taratibu taratibu.
hapo hapo kuna surprise yoyote tuitarajie?
Msimalize maswali yote leo.
Tutegemee surprise?
Hapana, hakuna surprise. Wachezaji wote tutawatambulisha kabla ya Simba Day haijafika. Kwa hiyo wale ambao bado hatujawatambulisha tutawatambulisha ndani ya wiki hii hii. Tukienda kwenye Simba Day, kila watu watakuwa wanawajua kila wachezaji wetu, na siku ile ni siku ya kwenda kuwaona tu.
Kwa kumbe kuna wengine wamebaki.
Bado
Hamjamaliza.
season 2 lazima iwe ndefu kidogo. Kwa bado
Watashtuka vipi?
bado watatu au wanne wa sehemu mbalimbali, wa ndani, wa nje, na kuna wengine tumewatoa sayari nyingine ya Pluto.
Watatu au wanne. Asante semaji, upumzike.
Asante.
Kwa piano lipo hapo. Piano lipo.
Kila kitu yupo, kila mtu yupo, hajaacha mtu. Mwana Simba kwenye matawi yao, kila wanasimba kwenye mikoa yao waende wakachangie damu katika hospitali husika. Tukio hili ama jambo hili la kuchangia damu ni jambo bora, ni jambo lenye thamani na ni jambo lenye maana kubwa kweli kweli, kwa sababu damu unayokwenda kuchangia hakuna mtu anakwenda kuinywa, hakuna mtu anakwenda kuoga. Damu unaochangia inakwenda kuwasaidia watu ambao wako hospitalini, ambao wana uhitaji. Na sisi wa Tanzania tumeumbwa kwenye misingi ya utu, na misingi ya utu ni kumsaidia mtu anapokuwa na uhitaji. Kwa hiyo wanasimba, tujitokeze kwa wingi, tuchangie damu ili iende ikawasaidie wenzetu ambao wana uhitaji huko mahospitalini.
Semaji, imeanzia Mbagala, tuambie mmefika hapa Karume. Mwitikio ukoje kwa wana Simba kwa namna ulivyoona?
Mwitikio ni mkubwa kama ambavyo nashuhudia, vitanda vyote vimejaa, watu wanaendelea kutoa damu, wake kwa waume. Ni jambo la kuvutia kweli kweli. Watu wanafahamu thamani ya hili jambo, ndio maana unaona mwitikio ni wa kiwango cha hali ya juu. Lakini sio tu wana Simba ambao wanakuja hapa, hata watu wa timu nyingine vile vile na wenyewe wanakuja hapa wanatoa damu, kwa sababu wanafahamu ni kwa namna gani hili jambo ni muhimu kwa mustakabali wa taifa letu.